Naijat, tunahitajika kuwa makini sana kwenye mpango wetu, la si hivyo tutafeli.
Kwa nini?
Tulipokutana pale kuzungumza, Zumba alituona.
Umejuaje kama alituona?
Ameniambia yeye mwenyewe. Nahisi kutakuwa kuna mpango anaopanga juu yetu. Na hii yote ni kwa sababu alituona mimi na wewe.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Kwanza unatakiwa usiingie kwenye mpango wowote ule ambao atakushirikisha, kwa sababu yupo mbioni na kutafutia kazi, na huu utakuwa ni mtego wao ili kuwarahisishia kazi yao na mpango wao dhidi yetu.
Sawa, nimekuelewa. Basi hizi taarifa Kakoso inapaswa azipate mapema sana ili ajue nini kinatakiwa kufata.
Ni sawa, ni wazo zuri.
Jeba, una uhakika ndio yeye au umemfananisha tu?
Hapana, ndiye.
Sawa. Unatakiwa uwe makini sana kuanzia sasa, hasa unapokuwa barabarani na pia hata hapa nyumbani kwako. Umakini unatakiwa uongezeke maradufu. Epuka kutembea usiku, rudi nyumbani mapema ili uepushe matatizo makubwa zaidi ya mwanzo. Sijui umenielewa?
Sawa.
Sijakuita hapa kwa ajili ya kulialia. Maana naona nimekubembeleza sana juu ya kuwa na mimi, lakini umekuwa jeuri kwa sababu ya yule mwanamke niliokukuta naye.
Mbona mashairi mengi? Alafu unasahau kuwa wapi ulipoanzia, upo wapi na nini lengo lako hasa.
Nahitaji kujua na unithibitishie kwa mdomo wako. Baada ya hapo jibu utakalonipa ndilo nitaloishi nalo. Ni kweli unitaki tena?
Kama kuongea taarifa ukiwa peke yako unahisi kwamba unashindwa kunielewa, nikushauri tu jambo moja. Hebu mwite baba yako, nikukatae mbele yake, ili siku ukisahau kwa nini nimesema, umfuate baba yako, umuulize, atakukumbusha kuwa mimi nilisema nini. Sijui umenielewa?
Oh. Basi vizuri. Lakini jua nyuma ya mwanaume aliyoharibikiwa kuna mwanamke katili, katili na aliyofanywa kuwa katili. Muda utaongea tu.
Hebu acha soga zako za kitoto. Narudia tena, acha kufosi mambo, na ukiendelea kutaka kuwa na mimi, huenda kuna siku ukaja kujuta.
Mimi nije kujuta? Sikiliza sasa. Wewe ndio utakuja kujuta na kulia kama mtoto mdogo. Wewe unanichukulia poa? Haina shida.
Kwanza nishukuru kwa kuitikia wito wangu. Nashukuru sana mrembo.
Usijali, kuwa na amani.
Nilikuwa na mambo mawili muhimu sana. La kwanza muhimu kwa upande wangu, la pili muhimu kwa upande wako pia. Ukiyajumlisha ni muhimu pande zote mbili.
Mambo gani hayo? Na kwa nini uyagawe katika mafungu mawili?
Sio mimi, ila kiuhalisia yameamua yenyewe kujigawa hivyo. Ila jambo la kwanza nilikuwa nahitaji kurudi katika mahusiano.
Bado sijakuelewa.
Usijali, utanielewa mrembo. Unajua nimekaa muda mrefu sana bila kuwa na mahusiano. Nahisi sasa ndo muda mzuri kabisa kuingia kwenye mahusiano. Na mtu ambaye nahitaji kuingia kwenye mahusiano naye ni wewe. Hakuna mwingine Naija.
Yaani uingie kwenye mahusiano na mimi? Kitu gani haswa kimekuvutia kutoka kwangu?
Hakuna chochote nilichokiona kwako zaidi tu ya mimi kuwa na hisia na wewe. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye mahusiano kama kusukumwa na hisia kuliko ni kusukumwa na kitu. Labda niseme nimekupendea, labda una vidole vizuri, vikiondoka nitakupendea nini tena?
Unahisi upo sahihi au ni msukumo tu kwa kuwa umekaa muda mrefu hujaingia kwenye mahusiano?
Naija, mimi sio mwanaume wa aina hiyo. Nikiongea kitu wanamaanisha.
Una uhakika?
Why not?
Kwa maelezo ya Zumba inaonyesha kwamba wanafahamiana. Na yule binti aliyokotwa na Zumba naona kila siku anazidi kutengeneza ukaribu na Zumba.
Sasa kama Zumba nalifahamu hilo, wewe aendelee kuwa karibu naye. Na lengo hasa la yeye kuwa karibu naye ni nini?
Kuhusu lengo lake la awali hilo silifahamu. Lakini kwa sasa yuko naye kimkakati. Kwa hiyo kuna vitu inabidi tuvifanye.
Unaifahamu hadithi ya Muhinda Uwindwa?
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Kipindi Zumba anaweka mkakati wa kutaka kumjua zaidi, yeye anawezekana alishauweka muda. Hivyo tukiendelea kumpa muda, anaweza akakamilisha mpango wake kabla yetu.
Sasa nini kifanyike?
Vipi, una dondoo zote kuhusu yule binti?
Ndiyo, hahusiki na wala hafahamiani naye kabisa.
Nimepata taarifa zako kuwa Mwasi hajihusishi na mpango wa kina Niger. Vipi alivyomteka Jeba na alivyoingia kwenye mfumo?
Ndiyo, Mwasi hajihusishi nao kabisa wale watu. Yaani inamaanisha kuwa hajuani nao.
Zumba, uko serious kweli?
Kwa nini?
Yaani unasemaje kwamba hajuani nao? Aliyakuwa wamekutwa wamesimama pamoja na simama yao ni ya mashaka kabisa. Inaonekana kuna mpango alikuwa anapanga. Wewe sasa hivi unaniambiaje kwamba hawajuani?
Hapana, haipo kama unavyowaza wewe. Mimi nimekaa naye, nimezungumza naye, na kwa maelezo alionipa, yani wale watu hajuani nao.
Zumba, mbona unapenda sana kuzunguka zunguka mazungumzo? Hebu eleza, amekwambia nini?
Yeye anadai kwamba alikutana na huyo Niger ambaye hata jina hamjui. Alikuwa anamuulizia kama anaweza kupata madalali ili kuweza kupata chumba, na inavyoonekana yani wale watu ni wageni kabisa kwenye huu mji.
Inaonekana unamwamini sana Mwasi, sio?
Sina maana hiyo, ila hayo ndiyo maelezo aliyonipatia. Sasa kama una mtazamo mwingine unaweza kuusema ili tufanyie kazi.
Kipi mmepanga baada ya hilo kufahamika ili kuhakikisha hawapati wanachokitaka?
Mimi na Naija tayari tumeshakubaliana na tutapumzika kuonana kwa mara kwa mara, na kama ikitokea ni kuonana basi kwa mkakati maalum.
Oh, Nzuri hiyo. Na kwa sasa hali jinsi ilivyo, kuna ulazima wa kuhakikisha hili jambo tunalikamilisha mapema. Tofauti na hivyo tutafeli.
Yeah, ni kweli bosi. Na mimi nimeliona hilo. Na imani muda sio mrefu kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa. Acha tuone jinsi itakavyokuwa. Sikia. Wewe nenda. Acha mimi nimfuatilie nione anaelekea wapi.
Kwa maelezo ya Jeba, aliyemteka ndo yule yule.
Mimi nilikuwa na wazo.
Lipi hilo?
Kwa nini tusimfanyie mpango Jeba pale tukamhamisha ili kupunguza hii hadha ya kufuatiliwa fuatiliwa kila wakati? Maana inaonyesha kwamba huwa wanamlia lada kila akiwa nyumbani kwake.
Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Na tena ili jambo lifanyike haraka sana kabla mambo hayajaharibika kwa haraka.
Unafanya nini hapa?
Bro, ngoja kwanza. Vipi ndugu yangu? Una tatizo gani? Mbona unapita pita mara unaenda unarudi unaenda unarudi?
Yaani ndugu yangu, nikienda kwa fundi na waka, nikirudi nyumbani nazima. Nikienda kwa fundi na waka, nyumbani nazima. Yaani mpaka nimechoka ndugu yangu.
Kwani umenunua wapi hii CPU?
Online.
Ah, hapo ndo ulipofeli. Wacha nikupeleke sehemu yenye vifaa vya uhakika. Unapata kompyuta aina zote.
Wapi huko?
Ah, tuliza pressure.
Ah, wow.
Karibu sana. Hapa ndo Mcha Mungu Computer Accessories, wauzaji wa kompyuta na vifaa vyake, iwe hard disk, RAM, keyboard, monitor pamoja na CPU. Bila ya kusahau na flash pia zinapatikana.
Mcha Mungu Computer Accessories wanapatikana mtaa wa Greenery Koma, Kariakoo, karibu na kanisa la KKKT. Kwa mahitaji ya kompyuta na vifaa vyake, wasiliana nao kwa simu namba 0619207117 au 0766248475. Karibu Mcha Mungu Computer Accessories kwa vifaa bora na bei nafuu. Karibu tukuhudumie.